Mashabiki wa Simba Sports Club ambao wana furaha baada ya kushinda goli 3-0 dhidi ya Red Arrows kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wamemkunguta mtu goli 3 katika uwanja huu wa Mkapa, mbali na hali ya hewa ambayo ilikuwa iko hapa. Hebu tunaombeni mtuimbie kidogo hata na sisi jamani. Habari yako?
Safi, habari.
Ongelea kuhusu game.
Asante. Vipi unajisikia?
Safi sana.
Waje kwa wingi tarehe 11, waje kwa wingi tarehe 11.
Wakina nani hao unazungumzia?
Hao wanatuangalia, waje kwa wingi.
Wakina nani?
Waje na Kabwili, wasimsahau Kabwili. Waje na
Tunawataka Yanga, tunawataka Yanga tarehe 11. Yanga hawana timu ya kutufunga sisi. Sema wababaifu kibao pale Yanga.
Kwa nini unasema wababaifu?
Hajui mpira, maneno mengi, porojo kibao Yanga hamna mpira mle.
Salamu kwenda kwao, hizo salamu zao, salamu zao.
Tunasubiri.
Hamna mchezaji anayejua mpira Bongo kama Morrison kwa sasa.
Hii bado tunaona mechi tarehe 11. Tarehe 11 ndio tunaua mtu.
Tunasubiri wakina nani?
Tunasubiri Yanga Afrika hii kwa mazoezi ya Yanga hii.
Na kipi cha kuwaambia Yanga baada ya ushindi wa leo?
Tunaambia Yanga wajipange, hii ni trailer leo kwa mazoezi ya Yanga.
Mna uhakika mtaenda kushinda katika uwanja wa Zambia? Mna uhakika mtaenda kushinda katika uwanja wa Zambia na
Hawa tunawapiga nje ndani, hao tunapiga nje ndani. Tukienda kwetu tushamaliza mechi.
Simba timu kubwa, wewe Manara chunga mdomo wako.
Asante sana. Mambo.
Poa.
Unazungumziaje ushindi wa leo dhidi ya Red Arrows?
Yaani leo nimeshuhudia mpira pizza, sio biriani. Leo tumekula mpira pizza.
Na una uhakika mtaenda kushinda katika mechi ya ugenini?
Kule Kondo tutawapiga nyingi kuliko huku kwetu.
Nani amekuwa bora sana siku ya leo?
Morrison jamani, Morrison.
Kwa nini?
Morrison, wewe Morrison wewe.
Neno moja kwa
Msomi, nampenda sana.
Magoli 3-0 dhidi ya Red Arrows, kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwanza mimi ni washukuru nyinyi Shutikali, alafu pia ni shukuru uongozi mzima wa Simba Sports Club, na pia tunashukuru mashabiki wote kwa kujitokeza, japo mvua imenyesha, lakini tumeonyesha kwamba sisi ni Simba na tunaipenda timu yetu. Leo tumefika uwanjani na tumepata tumepata magoli 3 na pointi 3. Benchi la ufundi wa Simba wameona kwamba nyumbani tumecheza vipi. Nafikiri tutaenda kwa ajili ya kujilinda zaidi, lakini pia kupata goli la mapema ili tupate nafasi kubwa zaidi. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Pablo ni kocha ambaye amekuja vizuri na ameangalia makosa, anasawazisha, mambo yataenda sawa tu insha Allah.
Ile furaha ambayo ilipotea kwenye kuanza kwa ligi, mnasuasua, naamini imerejea bado?
Sisi sio tumesuasua, sisi ni kawaida yetu, kwa sababu mwaka jana kama unakumbuka mechi 4, pointi 4, goli 4. Mwaka huu pointi 4, goli 8, pointi 8, goli 4. Kwa hiyo sisi hatujasuasua. Kwa hiyo kwa mwaka huu tuko vizuri zaidi kushinda hata mwaka jana. Sema watu hawana kumbukumbu, hawana evidence ya mashindano au ya ligi ya Tanzania iko. Yaani wasema weka hela upate pesa. Yaani Babro, yani yule kocha weka pesa nyingi upate hela nyingi. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana kati ya yule kocha aliondoka na kocha aliyokuja. Kocha aliyokuja sasa hivi ni mkubwa kuliko kocha aliondoka.
Nani amekuwa bora zaidi kwako kwenye kiwanja?
Hata sasa hivi ukimwambia mjukuu wangu nyumbani kwa mimi, sizungumzii mtoto wangu, nazungumza mjukuu wangu. Maana mjukuu zangu, watoto wangu ni Simba Sports Club. Mjukuu wangu ukimuuliza atakwambia ni Morrison Bernard.
Kwa nini?
Yo, Bernard Morrison ni kwa sababu ni ameperform vizuri, ni mchezaji mzuri, haogopi kuumia, haogopi kukaba.
Mmesikika mkisema mnamtaka mtu tarehe 11, mnamtaka mtu tarehe 11 Disemba. Kuna nini hiyo Disemba? Hebu tuambie mashabiki wa Shutikali na watazamaji wataka kufahamu.
Oh, Disemba 11 inajulikana Tanzania mzima, ukiacha Afrika Mashariki na Kati kuna dabi. Dabi hii sisi hatuzungumzi mengi, lakini nazungumza kwamba Disemba 11, Disemba 11 ligi tunaongoza ya NBC, ligi ya NBC tarehe 11 Disemba tunaongoza ligi.
Ila wao walisema dabi yao ni wao na Azam. Kivipi na wewe unasema hii ni dabi yenu?
Yale si maneno tu, si kama unavyoona maneno kwa msuka nywele hayakosi.
Shukrani. Ngoja tuzungumze na shabiki mwingine ambaye pia alijitokeza hapa. Habari yako?
Mzuri dada yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkwizu au Mapama.
Game imetamatika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mmeibuka na ushindi wa goli 3-0. Una lipi la kusema baada ya mechi hii ya leo?
Kiujumla mimi nasema nashukuru kwa ushindi tuliopata kwa sababu kocha amefanya yake, wachezaji wamefanya yao na washabiki wamefanya yao. Kwa hiyo mimi nashukuru kama mshabiki, nashukuru. Na ndio
Mechi hii ni kipimo tosha cha kwamba endapo mtapata nafasi ya kufuzu hatua inayofuata mnaweza mkaenda kuchukua kombe la shirikisho.
ni 100% kwa sababu kwanza uwanja leo hakuwa sio rafiki kutokana na mazingira ya mvua. Lakini tumeshinda mpira ambao umeonekana, kila mtu alikuwa anauona. Kwa kama ingekuwa hali ya hewa ni nzuri, ina maana 100% tungeshinda goli nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo tukienda kwao
Goli ngapi?
leo tungeshinda 10. Leo tungeshinda 10. Kule kwa tunaenda kushinda 3. Tumaliza mchezo.
Shukrani.